Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja hapo ulipo, ikiwa uko kwenye TV yako, lakini pia kama uko kwenye simu yako, uko kwenye kompyuta yako, unapata moja kwa moja kile ambacho kinafanyika kutoka hapa jijini Mwanza. Bado tuko na familia ya Mzee Kalanzi ambao ni familia inayokumbwa na tatizo la kupoteza baadhi ya viungo vyao, na tuliweza kuwaleta kama ambavyo mmeona kwenye clip zilizopita. Tumeongea nao sana, tumewaomba mtusaidie angalau. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ameanza kufungua milango, tumepata msaada, tumeweza kuwanunulia nguo, lakini pia tunawashukuru wale ambao mmetoa hizi nguo zilizoko hapa mbele yangu, na vile vile tunashukuru wale wote ambao mnaguswa kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyowaambia kwamba familia hii ni kubwa, kwa hiyo Nitetee peke yake tusingeweza, lakini pia tumeongea na kaka, nadhani umemsikia. Ni kweli tatizo hili lipo, na yeye amekuambia kwamba yeye tia miguu inawaka moto, hajaanza kupata ile dalili ya kuingiliwa. Yeye anakuambia miguu yake imeanza na dalili ya kuwaka moto kama ambavyo wengine wote wanaanza, miguu inakuwa inawaka moto, hawezi kuvaa viatu, hawezi kukanyaga kwenye sehemu ambayo ina moto. Kwa hiyo yeye bado hayajaingia kile ambacho kinaingia kama mdudu, kama funza au siafu. Kwa hiyo yeye yuko kwenye awali, hajaweza kufika kwenye ile ya kukauka miguu. Lakini tunamshukuru sana, amekubali kwa yeye kufanyiwa vipimo kwa ajili ya familia nzima ili ionekane kama kuna chanjo ambayo wanaweza wakapewa ili wapewe wote. Na ninawashukuru sana madaktari wa hospitali ya Sekou Toure Mwanza kwa sababu wametuonyesha ushirikiano mkubwa, na wamesema vipimo wataanzia hapa Mwanza, kama watashindwa ndipo watampeleka kule Muhimbili. Kwa hiyo wale ambao wanatakiwa kupewa miguu ya bandia tunaendelea kuwashughulikia, lakini bila nyie, narudia kusema sisi hatuwezi. Lakini nitaenda kuongea na mama, tutabadilishana tena mawazo, tuangalie ni nini sasa kinaenda kufanyika, kwa sababu hawawezi kuishi Mwanza wote wakati hata kama tunasubiri msaada, lazima wengine kama mamake na nani unaitwa mama? Kama mama Husna ameacha watoto wengine nyumbani, lakini pia mama nilikuwa natamani na yeye awepo nyumbani kwa ajili ya kuangalia kule mji, wabaki wale ambao wanatakiwa kupata miguu ya bandia pamoja na yule ambaye anatakiwa kufanyiwa vipimo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuanzie hapa tuweze kujua nini haswa ambacho leo tunazungumza na familia ya Mzee Kalanzi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Maza.
Be.
Napenda kumuita mamangu Maza.
Sawa.
Sawa. Unajisikiaje kwanza?
Kwanza mimi kwa siku nimemaliza hapa na kunenepa nimenenepa na kupendeza nimependeza. Mnaniona na vazi nilionalo na kujifunika vizuri. Sasa siku ya leo tena Pata furaha nyingi sana na kuimba nikacheza na muziki. Kitu Flora ambacho ametufanyia pamoja na nyie wa Tanzania. Tunawashukuru sana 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 sana. Alhamdulillah rabbil amina. Mwenyezi Mungu awazidishie, awaweke roho hiyo, msaidie mimi na kesho mwingine na kesho mwingine, sababu mmenitoa pabaya mno mno mno. Ila na Mwenyezi Mungu akinifungulia tena, msichoke, watoto wapate miguu, msichoke, mtupatie kinga ya ugonjwa huu. Pamoja na kutukata walitukata, lakini bado tunasikia moto, miguu usiku hatuifuniki, viatu ambavyo vimefunika sana hatuvivai, bado ugonjwa umo. Muendelee na kutusaidia kupata kinga ya miguu hii. Tunashukuru sana sana. Hadi naomba na nyumba pa kuishi watu hawa wameshapata chakulalia, wameshapata mashuka ya kujifunika, wameshapata fulonya za kuweka nani, tunanawa, tunakula, tunakunywa, tupate nyumba tutakapoweka vitu vyetu hivi ambavyo wametupa, nione kutunza hao watoto pamoja na hao. Mimi nitakaa sana na dada Flora kutokana na moyo wake ambaye nimemkuta nao, hata nitupa, hata tutaendelea hivyo, hata tukiwa tumerudi nyumbani atakuwa anatukumbukapo, angalau tupatiako ka chakula angalau 10,000 10,000, tutakuwa tunaendelea, atatusaidia sana, sababu ni mama mwenye huruma sana, ametusaidia sana. Pamoja na nyie tunawashukuru sana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amina. Sasa mama, kaka amekuja, tumeongea na kaka. Hivi ndo inakuwa hivyo, inaanza kuwaka moto alafu ndo unasikia funza.
Hivyo hivyo, inawaka moto, unasikia funza kama ambavyo amekuambia. Angalia na chini ya miguu yake ameanza kuwa mweusi mweusi kidogo. Sasa ndivyo inaanza hivyo, italipuka siku hii moja, atajikuta hiyo miguu ameshaitoa. Lakini Mungu akitusaidia tukapimwa tukapata chanjo, Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia ikafikia hapo. Na wengine chanjo siombi kwa sisi tu, na watoto ambao ona wamebeba hapa, na watoto ambao nimeacha nyumbani, na wengine vilema vimebaki nyumbani, nao sote tupate chanjo ili moto huu uishe kwenye miguu yetu na ya wenzetu.
Sasa mama, ngoja nikufundishe kitu. Mama Kalanzi.
Be.
Hawa hawaitwi vilema. Wanaitwa walemavu.
Walemavu.
Walemavu. Sawa eh? Wewe unapenda mtu akikuita kilema? Unajisikia vizuri mtu akwambia wewe kilema?
Nakasirika tena, niko kilemavu lakini akiniita yeye bila kujiita mimi nakasirika.
Kwa hiyo sasa wewe mbona unawaita vilema?
Sasa hiyo lugha nilikuwa sijajifunza ya walemavu.
Walemavu au waliopoteza viungo vyao, baadhi ya viungo vyao.
Sisi walemavu.
Sawa mama eh? Mama, mimi ninakupenda. Niliacha kazi zangu tangia nimefahamiana na nyie hii familia.
Sawa sawa sawa.
Sijafanya kazi kabisa. Na yani nachoka kweli.
Ni kweli.
Kwa sababu ninakaa muda mwingi kuomba, muda mwingi kupiga simu, muda mwingi kujibu message, muda mwingi kubembeleza.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini nashukuru Mungu mpaka hapa mmevaa nguo, mmelala, mmekula na mnaendelea vizuri kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo napenda tu kuwashukuru wale wote ambao waliwasaidia. Chochote walichokitoa.
Asante.
Unaona hizi nguo humu kwenye hili begi?
Sawa.
Hizi nguo pamoja na hizi zimeletwa tu ofisini kwangu baada ya watu kuwaona wamekusanya nguo, wameleta pale kwamba mnaweza mkapata huko nguo za kufanyaje?
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Za kuvaa.
Za kuvaa.
Amina, alhamdulillah.
Na nilivyoangalia mimi huku kuna nguo kabisa nzuri tu sana.
Amina. Amina.
Mtakachokifanya mtazipekua nyewe wenyewe, mtafanyaje?
Amina. Sawa.
Mtavaa.
Amina.
Kuna nguo nyingi huku nzuri. Umeona mambo haya?
Mungu wa
Unaona mambo haya? Kwa hiyo mtu anatoa sadaka inayouma ndio sadaka, si ndio?
Mungu. Mungu, Mungu.
Kwa hiyo huku ziko tu nguo ambazo mtapata nguo za kuvaa.
Sawa sawa.
Yaani watu wamewapa nguo ambazo ni nzuri, sio nguo ambazo zimechoka.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Tumeona eh?
Sawa sawa.
Nguo nzuri ziko nyingi tu. Kwa hiyo nyingi tu.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Hapa mpaka na baba anapata za mke wake. Una mke kaka?
Ndio baba, ndio dada.
Kwa hiyo anavaa hizi eh?
Anavaa ndio.
Kwa hiyo najua huku ziko nguo nyingi. Hapa mtachambua na kama watu wataendelea kutuma nyingine pia tutaendelea kuzituma.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo huku naomba niachie hapa, ziko tu nyingi. Kuna hizi Na kuna hizo.
Sawa.
Jamani, mliyetoa hizi nguo, yani kabisa nikishika hivi, aliyetoa hii nguo anajua ni ya nani. Kwa kweli Mungu awabariki mno mno mno. Mimi nilichofanya nimechukua tu begi langu nikaweka, lakini zilikuja kwenye mifuko, nimezitilia kwenye hili begi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni nguo ambazo zinaweza kuvalika kabisa.
Sawa sawa.
Lakini mama, pia nilikuwa nataka nikuulize.
Ndiyo.
Na godoro nimenunua. Kwa hiyo hilo godoro utaenda nalo nyumbani ili ukapate cha kulalia, kwa sababu niliona pale kwenye zile picha hauna hata godoro.
Tunashukuru sana mama. Asante mama. Asante mama. Asante mama, nashukuru. Asante mama.
Na kingine ambacho nitakutafutia labda blanketi, au utakapofika kule utanunua blanketi, utanunua na neti.
Asante mama, tunashukuru. Sawa sawa. Asante mama, nashukuru.
Na uliniahidi kwamba nikiombaomba nikapata hela ya wewe kuenda kuanza kujenga kijumba unaweza kusimamia.
Nasimamia,
Ehe, ni hadithi utasimamiaje?
nakwambia hivi, nikitoka hapa Mwenyezi Mungu akanipa hela, nitafika na mwaga matofali, nanua nondo, na huyo mdogo wangu atanisaidiapo. Tutafanya kwa wiki 3 utaona jibu la nyumba.
Utakuwa unanitumia picha. Siku hao wakipata miguu ya bandia na waleta mimi mwenyewe.
Yaani support. Wewe mwanamke, sijui Mungu nani alikuzaaje tena.
Umefurahi?
Naomba dada Flora usifikie hapo, utuzae kama unavyozaa watoto ambao wamekulia kwako.
Ni wengi. Yaani kama hivi nilivyokuzaa wewe.
Sawa
Yaani naenda kuzaa na mwingine.
sawa.
Nazaa na mwingine. Nazaa na mwingine.
Mimi naomba unizae kabisa.
Yaani mimi najitahidi tu kurejesha tabasamu.
Flora, usichoke, mimi ni mama yako. Nimeshazaa mtoto labda ambaye anakulingana.
Mtoto wako wa kwanza ulizaa mwaka gani?
75 mwezi wa 10.
Ah, amenizidi kidogo.
Sasa si unaona nimekuzaa.
Kidogo tu.
Usichoke na family hii. Kwangu usichoke, sababu nguvu za kutembea kufanya kazi sina. Hata ikiwa 10,000, hata ikiwa 5,000, unasema mama, nimekuwekea 5,000, nunua sukari ndani na sabuni. Usichoke na mimi Flora. Nakuomba unizae.
Usijali.
Unisaidie na wanangu, nione mwisho wetu kama ambavyo umenisaidia. Ukanipokea, ukahangaika kwa shida yetu. Nami nimeenda kulalia godoro. Nipate kajumba ka kulala, Mungu wangu na wanangu waliokuwa wanatuchekelea. Flora, Mungu akubariki, Mungu akubariki na nyote ambayo umeweza kumwekea mkono. Huyu mtoto ametoa mbali sana, mungeona siku tumekuja na mavazi tuliyokuwa tunavaa, na tukirudi nyumbani watatushangaa kweli. Naomba Mwenyezi Mungu ufungulie huyu mtoto milango kwa watu ambao amesaidia. Watoto wake wasome wapate kazi. Huyu roho asipate mtu akamgeuza roho huyu mama mwenye huruma, anakuja anatuchekesha, tunazungumza vizuri, hatuangalii vizuri. Tunachotaka tunakula, chakula tunakula mara tatu, chai tunakunywa mara tatu, boksi za maziwa zikapa ambacho hatujawahi kuona, tunajifunika. Flora, Mwenyezi Mungu akusaidie. Mungu umenitoa mbali tangu nije nalala usingizi nyumbani kwa silali, mawazo tutakula nini, tutavaa nini, tutajifunika nini. Flora, mawazo umeyamaliza. Mungu akubariki sana. Mungu akuweke mahali pema pazuri.
Asante mama.
Yaani siwezi kusema nikamaliza. Ukikata hapa kaangalia navyokufikiria na watu ambao umenisaidia, ni kwa ajili yako kuambia ili waone shida zetu. Siku zote unahangaika uendi kazini, unahangaikia sisi hautujui, hauna uzazi na sisi, umetuona juzi juzi, lakini roho inakushuta kama unazalia ni mimi nakuzaa ama tunazaliwa na ambao nilishazaliwa nao huko, hakuna mtu anashutwa roho. Lakini wewe ambaye sikujui, roho inakushuta. Nafika usiku mpaka uulize tumekulaje, tumeshiba, tumerizika. Yaani unaona roho inakuuma ujue tumekula. Yaani Mungu akubariki sana.
Mama, asante.
Pale ambapo tutaendelea kuweza, mimi nitaendelea kuongea na wanaotutizama, nitaendelea kuwaomba, lakini kikubwa sana ni hawa waweze kwanza kupata miguu ya bandia.
Sawa sawa.
Yule alikuwa tegemeo lako kabla hajakatwa miguu. Ndio alikuwa anakutumia hela ya kula
Sawa sawa. Sana, na mume wake walikuwa wananitumia na hela ya kulima na hela ya kula. Kweli huyo mwanamume huyo mume wake na mtoto wangu, wakati waka hapa Mwanza na kazi, anatuma hela, mama hiyo hela 15,000 weka watu wakulimie. Msichana, mama hiyo 10,000 nunua chakula. Yaani nilikuwa huyo kwa wakulima wangu wote, huyo baba alikuwa ananijali sana sana.
Ambayo ndo binti mke wake ndio huyo aliyekatwa miguu juzi.
Ndio huyo aliyokata miguu, na saa hizi unaona wako wote. Lakini ananipenda, ananiheshimu, na mimi nampenda na muheshimu.
Kwa hiyo unaonaje kama wao kama akipata kazi abaki yeye huyu asirudi tena nyumbani? Kama anaweza kupata chumba, wapangishe chumba, mume aendelee kukimbizana, huyu atapata miguu, atatembea. Si ulimwona hisia anatembea?
Yaani hapo nakuwa nashukuru sana sababu unakuwa mmenipunguzia mizigo. Hata nihangaike na wengine kuliko huyu wa kunyanyua kuweka hapa na hapa.
Sasa mama, nataka nikuulize, nikikupa hela za kwenda kununua hizo material kidogo kidogo, ununue tu, endelee na mimi nitaendelea kuomba mpaka pale ambapo utakuwa umefanikisha. Jenga rumu hizo room mbili.
Sawa.
Tofali za kuchoma sikule zipo.
Sawa.
Tofali za kuchoma unajengea tofali za kuchoma na nini na bati. Usiweke majani, weka bati.
Sawa sawa mama, nashukuru sana.
Sawa, kwa sababu najua zitaenda bati kidogo.
Sawa sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo uanzie hapo, tunaanzia hapo tukiendelea kuomba. Kama Mungu atasaidia, wakaendelea kukusaidia, tutaendelea.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikikupa hela hutapoteza.
Asante. Siwezi naka mfuko kangu nakaweka hapa nafunga huku nafunika nguo hivi.
Yeah, nenda na hiyo kwanza.
Amina mama, alhamdulillah rabbil alamin. Tunashukuru sana, tunashukuru. Shilingi ngapi?
Mama Husna ni 500,000 hiyo.
Sawa sawa.
Mama Husna, hii hapa. Jamani, ninampa Mama Husna hii hela ili aweze kwenda kuanza kuuza zile yeboyebo alizosema. Kwa hiyo nakupa hiki kidogo, ukaanze na hiki wakati tunaendelea kuomba watu waendelee kukusaidia.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa wote
Tumeelewana Mama Husna?
Sawa.
walionisaidia. Naye dada Flora tena, Mungu akubariki, akuzidishie.
Sawa, asante.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu niweze kuhangaikia wanangu, niwasomeshe na wenyewe waweze kunisaidia. Nashukuru kwa yote, na Mungu asinipe roho ya tamaa, anipe moyo wa uvumilivu, nilee wanangu kama mume wangu alivyoniacha, nizidi kukaa na huo moyo. Nashukuru Watanzania wote na namshukuru dada Flora kwa kutupokea na kutukaribisha vizuri. Kwa kweli Mungu akubariki. Tumeishi vizuri, tumekunywa maziwa mazuri, chakula kipo tunakula dada Flora. Tumebadilisha mambo mengi ambayo nilikuwa sijawahi kula tangu mume wangu afe, hata nyama nilikuwa sijui dada Flora. Sasa nakushukuru, Mungu akujalie na akuzidishie kwa yote. Mimi sina mengi zaidi, naomba utujalie, Mungu akubariki na sisi atujalie turudi nyumbani tukiwa salama, tuishi kwa amani na upendo.
Pole basi, pole pole. Kwa hiyo utamwacha Husna ili aweze kuna yeye kupata miguu ya bandia. Kwa hiyo shuleni utaenda kumwombea ruhusa kwa hiki kipindi ambacho atakuwa anafanya mazoezi na miguu ya bandia.
Ndiyo.
Mimi sikati tamaa. Kama nikishindwa nitawaambia nimeshindwa. Lakini nitaendelea kuwaomba wale wanaonitizama angalau tu tukarudishe furaha ya hawa watoto.
Sawa sawa.
Amina, tunashukuru sana. Mungu akubariki na Mungu akuwekee wepesi, watoto wetu waweze kutembea na mwanangu azidi kupata uwezo wa kuwa mvumilivu, na atakapopata miguu ya bandia Mungu amwekee wepesi aweze kuitembelea vizuri na aendelee na masomo. Nadhani Mungu atambariki. Dada Flora ubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Haya. Nauli ya kwenda Bukoba ni shilingi ngapi?
25,000.
Hii nauli.
Asante, asante sana, ubarikiwe.
Hii hapa 50,000 ukanunulia wale watoto wengine waliobaki chakula.
Asante sana, asante, asante.
Asante, Mungu akubariki. Kwa kweli tunashukuru sana, Mungu akujalie kwa
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mama, hii hapa 100,000.
yote.
Ukifika nyumbani ununue chakula.
Amina. Asante mama, tunashukuru.
Tumeelewana eh?
Ndio mama, tunashukuru sana mama.
Sasa nabaki na hawa hapa jamani. Hawa wanabaki na mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sina 100.
Yeah.
Kuna huyu anatakiwa kwenda kwenye matibabu. Kuna hawa wanatakiwa kupata miguu ya bandia, wanatakiwa kula, Wanatakiwa kulala, wanatakiwa kila unachokijua kwa binadamu. Na waomba msiniache. Mkiniacha mimi nitafilisika, kila kibiashara kikifa na ndo kila kitu kitakuwa kimeharibika. Lakini nategemea nyie mnaotufuatilia mmeweza kutusaidia hivi ambavyo nimeweza kufanya, mtaendelea kunisaidia zaidi na zaidi na zaidi. Najua kupitia taasisi ya MPWO watakwenda kusaidiana na sisi ili hawa waweze kutengenezewa miguu ya bandia. Mwenyezi Mungu awabariki sana mlioko Oman. Mwenyezi Mungu awabariki mlioko Marekani. Mungu awabariki wote mlioko Tanzania. Yaani yoyote yule popote alipo, hata kama yuko popote ambapo sijapataja. Sina la ziada, naendelea kuwaombea na pia nitaendelea kuwaombea hawa. Hii familia yao ni familia ambayo inapita kwenye magumu magumu ambayo hayaelezeki. Jaribu kuangalia familia yako. Wa kwanza anakatwa miguu tena miwili, wa pili miwili, wa tatu miwili, wa nne mpaka wa tisa wanakatwa miguu miwili miwili kwenye familia moja. Ni kitu kigumu sana. Nawashukuru wote, naomba tuendelee na mengi mengine ambayo yanakuja kwetu. Nitaendelea kuwaletea kile kinachoendelea kwa familia hii ambayo nitabaki nayo Mwanza, lakini mama akirudi kule nitaendelea kumfuatilia. Lakini zaidi pia kaka anaendelea na vipimo ili tuweze kujua tatizo ni nini kabla yeye hajakatwa miguu. Una kipi cha kuambia wale ambao wamekusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Yaani mimi nawashukuru sana tena sana sana zaidi ya sana. Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awazidishie, awaongezee pale walipotoa, afungulie milango yao yote. Na wewe Daflora, nakushukuru sana tena sana. Mwenyezi Mungu akulipe, aitangulie familia yako, wanao wasome wakusaidie. Tunawashukuru sana kwa kweli Watanzania, na tunawaomba mzidi kutusaidia, msituchoke, mzidi kutusaidia, mnisaidie hata na mimi. Mjalie, msaidie mume wangu apate kazi, ni dereva ana kazi, mnisaidie na mimi. Kwangu ndo hayo Watanzania, tunashukuru sana na Dr. John Pombe Magufuli, uzidi kutusaidia, utusaidie sana, mtusaidie tujue ugonjwa unatoka wapi, tuweze kupata kinga, watoto wetu wapate kinga, familia yetu ipate kinga. Naomba zidi kutusaidia Tanzania. Tunaisha, mtusaidie, tunaisha. Ndo hayo.
Pole mama. Pole. Mungu anaona na Mungu anajua kwa nini ameleta hili tatizo kwenu, sawa?
Ndio.
Yaani wewe wala usikate tamaa, usilie kila saa kila saa. Yaani wewe mtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Ndio.
Unawaambia nini waliokusaidia? Umepata nguo, lakini mama amepata nauli. Unawaambia nini?
Nawashukuru sana kwa msaada mlioutoa na Daflora kututangulia. Na Daflora nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie, akuzidishie Mwenyezi Mungu alinde familia yako. Daflora tunashukuru sana kutupa wananchi, kusaidia nguo, kusaidia godoro la kulalia, kusaidia mama yangu kujenga ka nyumba. Tulikuwa tunaomba kinga, mtusaidie, watuangalie tupate kinga na watoto wetu ambao wako nyumbani wasishikwe. Tunaomba kinga, mtusaidie wananchi, muendelee kutusaidia, msituchoke. Ya kwangu ndo hayo.
Hamna shida. Basi kila mmoja ameshukuru kwa nafasi yake, na pia tunaendelea kuwaomba msichoke kutusaidia, msichoke kusaidia familia hii. Naomba yani ni kama ndo kwanza, yani kama umetoa shilingi 2000, naomba uongezee tena 2500 kwa sababu ndo kama tunaanza kunyanyuka. Safari ndo inaanza. Yani hapa ni tumegusa tu mwanzo. Tumejaribu kugusa hapa ambapo wanatakiwa wapate furaha. Hata kama wanaumwa lakini basi waweze kusmile na kufurahi kama sisi. Tunaendelea na safari hii ambayo ni ngumu na nzito sana kwa taasisi ya Nitetee Foundation.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitujalia katika hii familia kufika mpaka hapa kwa dada Flora aliyetusaidia kutupa misaada hii yote. Watanzania wenzangu, wananchi wote wanaotuangalia, Katika hiki kipindi. Tunawashukuru sana msaada mliotutoa, mliotupa kutuwezesha mpaka sasa, ila msituchoke, wala hata dada yetu dada Flora msimchoke. Ametusaidia sana mpaka kufika hapa. Hata mimi mwenyewe kanipunguzia vitu vingi ambavyo nilikuwa sifikirii kwamba nitaweza hata mimi mwenyewe. Na mwanamke ndio hivyo, ameshamkata miguu yote miwili. Mimi mwenyewe sina kazi. Dada Flora hapa kanisaidia sana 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 sana, na mamangu, mama mkwe, na yeye pia hali yake ndio hivyo, dada Flora kamsaidia mpaka sasa hivi. Tunaendelea kuwashukuru Watanzania wote wanaotuona, hata kama Mheshimiwa Magufuli, Joseph Magufuli, kama anatuona sisi wenyewe hapa, na yeye angalau kama ana kamchango kokote ajaribu kutuchangia, tuone kama sisi tutaendelea kuitunza hii familia. Bado ina matatizo makubwa sana sana sana. Katika ugonjwa ungali ungekuwa unakuona unamshika mtu yoyote ambaye anajua, wanapata maumivu sana sana. Bado pia hata kwa wajamii wengine, kuna wengine mtu anakuona kwambia hii familia, mbona unakazana na familia hii? Nimekutana na mikasa nyingi mno, naambiwa kwamba hii familia kwani usiiache? Umeona ilipokupeleka pabaya. Nilikuwa na kazi mpaka nikaamua kuacha kazi niangalie kama nitajaribu kusaidia hii familia. Uende unaweza ukaenda kufanya kazi ukapata 200, lakini hiyo 200 bado haijakizi mahitaji ambayo inahitaji pale nyumbani. Hebu Watanzania aliyeguswa na hili jambo, msituchoke wala msimchoke dada Flora. Hebu jaribu kushirikiana naye kidogo ambacho kitawezekana kupatikana, mjaribu kutusaidia. Hebu Mtanzania yoyote ambaye ataweza kumsaidia hata mke wangu miguu. Hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sina sehemu ya kufikia, wala sina nyumba, wala sina nini. Mpaka sasa hivi nahangaika na familia hii. Hatujui mwisho wetu ni wapi, lakini tunamshukuru Mungu tulipofikia hapo kwa dada Flora. Na wewe najua Mwenyezi Mungu tunavyozidi kumuomba atatusaidia mpaka hapa tulipo. Watanzania tunawashukuru sana, tunamshukuru sana dada yetu dada Flora, katusaidia sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia milango ya riziki, aendelee kumuondolea balaa zote za duniani, amfungulie mema katika dunia hii, na amuwezeshe watoto wake wote wawe na afya njema. Tunazidi kumuombea dua aendelee kuishi kama anavyoishi, awe na afya njema. Hata mimi namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia katika familia hii. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe unaangalia hii familia yetu, unaangalia familia ya Flora, hebu jaribu kutusaidia katika familia hii. Tuondolee balaa zote za duniani, tuondolee mitihani yote ya dunia, tupe mambo mema, tufanye mambo mazuri katika hii dunia. Mwenyezi Mungu tujalie, wajalie watoto hawa, tujalie hata sisi wenyewe familia hii, nijalie hata mimi mwenyewe niwe na moyo wa kufanya kazi. Nijalie Mwenyezi Mungu, nitolee mitihani yote ya dunia, niweze kuwa na niwe na moyo wa kufanya kazi, niwe mwaminifu katika vitu vya watu. Niko hapa nafanya kazi. Nadhani Watanzania wengi wanaoniona mimi nafanya kazi ni dereva. Sijawahi kufanya tukio lolote katika nchi hii. Naendesha gari vizuri, sijawahi kuanguka na gari. Na dereva nimeshaanza kuanzia mwaka 2005 naendesha gari. Sijawahi kupata accident yoyote barabarani. Na nimeshafanya kazi sehemu mbali sana. Wanaoniona watanijua, wengine wananifahamu. Madereva wenzangu wote wananijua, wengine wamenisaidia, wengine ndio hivyo. Na familia, hata familia nimetengana nayo kwa ajili ya familia yangu hii nilionayo paka. Nina ndugu zangu, lakini hakuna ndugu yangu ambaye ameshanisaidia kwa ajili ya kutokuwa kunishauri kwamba niachane na mwanamke huyu, lakini sikuweza kwa sababu nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Hebu Watanzania tusaidie. Mimi ya kwangu ndo hayo, nashukuru sana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.